Nilikupa ahadi ya kwamba kila matukio ambayo yanatokea kuanzia hapa Dar es Salaam ambako tulitoka mpaka tutakapofika Tanga nitakuwa nakusogezea kila update. Tumesogea nyumbani kwa Mbosso kwa ajili ya kumpokea na kuendelea na safari. Bana, nakuaje?
Shwari.
Kwanza hongera, unakaa kwenye mjengo mmoja hatari sana.
Asante. Kama kwako Danzo.
Hapo nalipa milioni ngapi?
Ah, amna, kawaida.
Noma sana.
Kawaida.
Kwanza hongera bwana Mbosso kwa sababu corona imeisha na unakuja kupiga bonge moja la show. Ningetamani kufahamu umejiandaa vipi na maandalizi yalianza lini pia?
Kama una kumbukumbu mzuri, mimi sijai hata kusafiri nikiwa na coaster ambayo iko brand. Yaani nafikiri hata mwenyewe imekutisha hii kidogo. Hey, imekuwaje mbona mchongo uko very serious? Yaani this time niko very serious. Kwenye hii gari kuna zaidi ya watu 24. Kwenye hiyo timu ya watu 24 kuna watu wa bendi zaidi ya watu 5. Kuna dancers zaidi ya watu 6. Kuna kiufupi niko very serious. Tanga naenda kutengeneza historia kubwa sana ambayo pengine sikuwahi ifanya sehemu yoyote. Yaani kubwa sana bro, yani na uishi uachane na mambo yote siku hiyo, uangalie show yangu kuanzia mwanzo inavyoanza mpaka itakavyoisha. Trust me
Na nitakuwa nahakikisha pia wana SamMisago wanakutana nawe. Lakini I would like to know maandalizi yametumia muda gani?
So muda mrefu sana, lakini pia naweza nikasema pia imechukua muda mrefu kwa sababu tulianza mazoezi na band almost wiki sasa hivi au wiki mbili, lakini maandalizi ya show pia yalianza kama wiki mbili nyuma, promotion ya show nini, kwa sababu Arababu ndo alikuwa anasimamia hivyo vitu, wale promoter wa Tanga. Hayo mengine ni kawaida tu yanatokea, sio ya kufanya kwa muda mrefu, ila maandalizi ya show yalikuwa na muda mrefu sana. Mazoezi yamefanyika ya uhakika na watu na imani watapata kile ambacho nimekifanya kwa wiki nzima au wiki mbili nyuma ambazo nilizokuwa najiandaa.
Mimi nitauliza swali. Hivi vitu nimezoea kukutana na kwa wasanii ambao wana personal manager wao ndio wanafanyaga vitu vikubwa kama hivi. Hauna personal manager na unaweza kufanya vitu vikubwa kama hivi. Vina ugumu?
Hapana, sometime ni uthubutu na tunakuwa kadri unavyokuwa, watu wanapenda kuona ukuaji wako kupitia macho yao, sio ukuaji wako kupitia mdomo wako. Wewe unaambia mimi nimekuwa, unatakiwa uonyeshe step tofauti tofauti. Kwa hiyo huu ni mwanzo, tutarajie vitu vingi vikubwa. Lakini sasa hivi akili yangu, mawazo yangu, nafsi, moyo wangu pia vimefocus na show ya Tanga. Kwa hiyo wakazi wa Tanga ambao wamepata nafasi muda huu kuangalia SamMisago kwamba Mbosso Khan na timu yangu nzima tuko tayari kwa ajili ya safari. Uzuri wa watu wote tutakuwa tupo nao pamoja, kwa mtaona safari nzima itavyokuwa mpaka tutafika Tanga mjini. Na imani Mwenyezi Mungu atatufikisha salama na watu wapate kile ambacho wanakisubiri kwa kutoka kwa Mbosso Khan na timu yake.
Mengi sana tutaongea tukiwa kwenye safari.
Yes. Kabisa, kabisa, kabisa.
Kwa tumalizie na hili hapa Mbosso. Uliwahi kuniambia kwamba ipo siku utamiliki dancers 6 na hiyo ndio itakuwa safari yako ya kimataifa. Ndo tunaianza hapo.
Hapana, nilikwambia kuna siku nitaanza kumiliki madensa. Hapo ndo utakuwa mwanzo mzuri wa kumuona Mbosso ambaye ana perform huku akiwa anacheza sana. Yaani mimi kucheza nimefanyia mazoezi, sio kwamba mimi ni dancer, ila nimejifunza na nimeamini kwamba kumbe ukijifunza unaweza ukacheza. Hii ni safari yangu rasmi ambayo watu waanze kuona Mbosso atakuwa anapiga mapande naye sasa hivi. No.
Hawa jamani permanent sasa hivi.
Yeah, nitakuwa nao. Nitakuwa nao daily. Ikitokea kutakuwa na changamoto za kutokuwa nao pamoja, nitawajulisha kwa nini hatuto pamoja. Ila haitakuwa eti tumegombana. Itakuwa kwamba hapa alitakiwa wawepo, ila kuna kitu kimetokea, hatakuwepo, atakuwepo sehemu fulani. Hapa itakuwa kitu kama hivyo. Yeah.
Kwa kuwa mimi niko na wewe leo nzima na kesho nzima inshallah na kesho kutwa.
Kabisa.
Tumalize na hili hapa. Bei yako ya mwisho kwenye kupanda kwenye stage kwa Bongo. Usitake tuambie utabagain, wewe sio viazi bwana.
Hapana, hapana. Acha kwanza mimi siruhusiwi kwanza kubargain na mteja yoyote. Hiyo ni kazi ya management. Mimi kazi yangu ni kwamba bwana unatakiwa ka perform sehemu fulani, siku fulani utaondoka hapa na watu wako fulani, show ni ya live band au show ni ya playback, inatokana na package ya mtu mwenyewe aliyolipia.
So shingapi sasa hivi tumesimama?
Ukimpata Salamu atanisaidia zaidi. I'm telling you. Ukimpata Salamu bwana wewe, ukimpata Salamu atakusaidia zaidi.
Ila kwenye milioni 10 tumevuka.
Asante.
No.
Bwana Tanga, mimi nipo njiani nakuja.
Haya bwana. Njoo kwanza Philbert. Still tuko nyumbani kwa Mbosso. Baba TJ, njoo tutete basi Baba TJ. Na kama unavyoona branding ya bana, sema nyumba Mbosso anaishi bwana. Bana, Phil unaiona nyumba lakini Mbosso anaishi bwana, eh? Bana, mmoja kati ya mashabiki wakubwa sana wa WCB Wasafi ni Baba TJ. Inakuwaje?
Bana, kwa fresh.
Wewe ni shabiki yule kindakindaki wa WCB, lakini ni shabiki kindakindaki sana wa Mondi. Amekuinspire nini Mbosso leo kama uungane naye kwenye safari?
Mbosso ni msanii ambaye ana focus sana kwenye kupambana. Yaani yuko serious sana kwenye mziki wake. Kwa hiyo alichoniomba ni kwenda kumsupport kwenye hii event yake kwa mambo madogo madogo hapa na pale. Unajua Wasafi kuna vitu vingi na show ya Mbosso inakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo nachoenda kupambana nacho ni kwenda kumsupport kwenye vitu vidogo vidogo. Unajua Wasafi ni timu kubwa. Kila msanii anakuwa na vitu vingi sana.
Mimi nimezoea huwaga na kuona ukiwa na gang yako na wake bana, wewe una gang yako. Leo umekuja mwenyewe ujue.
Hii ya leo kidogo haijahitajika kuwa na wale timu, lakini timu nahisi ita moja moja wamejivuta, tutakutana nao Tanga kwa sababu wanapenda kuisupport. Unajua WCB wote ni chama ambalo lina support wanawake, wasanii wake, ndio.
Bana baba, ujue Baba TJ mimi na vitu vingi sana vya kukuuliza. Unaelewa? Lakini kwa kuwa muda upo, tupo, tutakutana, tutaongea. Hata mimi natamani uniambie chochote ambacho unatamani kuwaambia mashabiki wa Tanga. Alafu mengine tutaongea nao tukifika.
Kwa mashabiki wa Tanga kiukweli, yani wawahi tu mapema kuweza kuchukua tiketi kwa sababu alichokipania Mbosso na imani waliona kwa kidogo Mlimani City kilichotokea, lakini kinachoenda kutokea Tanga kwa sasa hivi balaa ni zito
Hatari kabisa.
sana, itakuwa shida. Unamjua Mbosso wewe?
Bana Farid kabadilisha na nguo. Uko yeye ni balaa.
Bana, huyu mtoto ana balaa, huyu Kirungi ana balaa. Kwanza anaimba maneno ya baba yake, umeelewa? Ya wazee wake ndo anaimba yeye. Sasa da, ana maneno fulani hivi anaweza akakutoa machozi stejini. Kwa hiyo si ya kukosa hii show. Yeah.
Bana Farid yuko wapi? Farid yuko mbali. Bana Papik, lakini wewe unaishi hapa pia eh?
Sometime nakuaga hapa, sometime nakuaga Sinza hivyo, ila napendaga kuishi hapa kwa sababu hata mwenyewe ungeambiwa uishi hapa unakataa. Huwezi ukakataa.
Farid wewe unaishi hapa.
Yes.
Hii nyumba mnalipa shilingi ngapi? Papik Mbosso anataka kuniambia.
Hata mimi kama analipa kodi hajakwambia, mimi siwezi kukwambia ndugu yangu. Hiyo ni siri yake yeye na mimi.
Wewe si mwanangu. Papik ni chane, mnalipa shilingi ngapi?
Milioni 5.
Milioni 5 kwa mwezi. Eh bana Farid, ratiba inasemaje?
Ratiba ndo kama unavyoona, maandalizi yote yapo tayari, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Hapa ni dua, tunaondoka na nadhani bwana kasharuhusu.
Ameng'aa sana bwana, ameng'aa sana bwana. Bwana utaratibu wote kutokea hapa tuliko mpaka tunapofika unaendelea kupata kupitia SamMisago TV, au sio?
Wa Isa, wewe hapo muulize na hela.
Utaratibu Kwanza kuna hapa ni kilomita ngapi, tunakula wapi? Kwanza kutokea Dar mpaka Tanga ni kilomita ngapi?
Kifaa chako wanasijua
Kula wame, kula wame, tunakula wame.
Kutokea Dar mpaka Tanga kuna umbali wa kilomita ngapi?
300 kama 80 hivi.
Kwa kutazama tunaweza tukafika pale kama muda gani?
Kama yani kwa mwendo mzuri wa kiserikali, spidi nzuri kama saa 9:30 tuko pale, tuko Tanga.
Tunakuwa Tanga. Wewe una experience ya kufanya kazi na wasanii na
More than. Umeona kanitouch huyu bwana. Huyu kanigusa kwa sababu anajua ni jembe lake.
bwana, kitu ambacho kifahamu pengine ujamaa nimefanya naye kazi tu ya kuniendesha endesha kutusafirisha mikoani tangu niko ya Moto Band. Nakumbuka alitupaga Bustale. Yaani hapo unavyomuona mimi na yeye urafiki wetu tunafikisha almost miaka 7 au 6.
True.
Nakwambia mimi kanifundisha gari huyu. Kudrive kabisa ndo kanifundisha huyu. Ni dereva wangu, ni fundi wangu, gari yangu imezingua na kuja kulichukua yeye, sijui nimezingua hiki. Yaani anatengeneza gari zangu, yaani changamoto zote zinazokutana na mimi kuhusiana na magari. Huyu ndo anakuwa mtu wa kusolve, anaitwa Isa Trans. Ila sasa tabia yake ndo sio nzuri.
It's a trans. Ipi hiyo?
Maji 300. Alafu tumeongeza mtu mwingine, kuna mtu anaitwa Laida, tumemuongeza mtu mwingine.
King of Sound.
Kwa maswala Laida, I need to talk to you please.
Raida, bana tusalimie bana. Hii safari ya wote bwana.
Hata niongee naye.
Sema experience ya kufanya kazi na Mbosso. Natamani kufahamu una mategemeo gani kwenye show ya kesho?
Show ya kesho hatari sana kwa sababu tunafanya kitu ambacho mimi sijawahi kukiona. Alafu toka corona ianze, sawa? Hii imekuwa yani show yake ya kwanza katika Tanzania nzima tumechagua Tanga. Hebu imagine au fikiria kwa makini. Kwa nini tuchague Tanga? Umeona bwana, kuna mtu anaitwa Albabu Entertainment. Yaani Albabu hatari. Na akasema sasa hivi tunapeleka kitu live. Tunapeleka kitu live band. Hatuna masiala. Sio wanakuja watu watano sijui playback ya, na kuna madensa. Ujue Mbosso anachezaga peke yake. Lakini this time ana madensa. Tuko na Laida.
Rider King of Sound. Bana, na uhakika safari yetu itakuwa imerelax kwa sababu muziki mzuri utatokea kwako. Bana Rider, chochote cha kutuambia kwenye safari ya kesho?
Safari ya kesho.
So unaona kabisa washikaji wanaweza kwa support na kila kitu.
Yeah, na mimi ndio umenifanya mpaka nafungua kampuni nyingine ni hawa hawa. Yeah.
Ba Raida anaendesha Prado ya Mbosso. Raida, tutakutana Tanga, tutaongea kwa uzuri zaidi.